Wewe ni mganga.
Mganga muulize, msipige.
Au usiguse daktari.
Sio unaita mganga.
He, ona huyu.
Okay, so Ange,
Mm.
nimesaidia hawa.
Mm.
Acha tuende huko tutoe huyo mganga akuja hapa mahali mama anaitwa Tracy.
Mm. Eh, Mama Tracy.
So akuja hapa karibu ndio waweze kusema ukweli yote.
Mm. Mm. Itakuwa vyema hivyo. Alilala kabisa akilalanga.
Haya.
Huku ni wapi?
Eti huku ni wapi?
Kina nani?
Daktari ajifahamu. Kama ajui alikuja hapa aje.
Yeah.
Mm.
Ile mganga mwenye amepatia hizi vitu ni kama zinaweza.
Mm. Mm.
Na hizi nguvu zote, nguvu za hizo mganga nimesimaliza.
Mm. Mm.
So sasa hivi anaweza amka waende huko na ule mwanamke mwenye amempatia kazi uweze kuconfess waseme ukweli yote.
Mm. Mm. Oh, ya mambo amekuwa akifanya.
Amka. Sio kujifanya hapa, amka.
Wewe mganga.
Hebu mimi na wewe nani nimejifunga kama mganga? Hebu angalia. Hebu angalia vile umejua. Eh?
Wewe ni nani?
Hebu simama juu, simama juu kwanza. Tuende huko.
Kalisha hapo kwa hiyo mawe. Kae hapo. Na mama yake simfanye amke. Daktari, ulikuwa umemlalisha pia yeye akae chini.
Si kwanza hiyo ongea ukweli. Au mnataka niwaamshe wote?
Tuanze na mmoja mmoja ama wote waongee pamoja? Ndio maybe mmoja akidanganya mwingine akuwe na uwezo wa kusikiza kenye mwenzake amesema.
Mimi unakuja mata mami.
Ni wewe tena.
Mama ako na kiburi.
Daktari, daktari. Me dokta. Oh, uchokangi.
Kuchoka juu ya nini?
Ni daktari uchokangi.
Kuchoka juu ya nini?
Huyu daktari.
Nini nimefanya hapa nikichoka? Hebu mami wewe.
Unaongea na kiburi na ulikuwa unataka kutoa mtoto wangu kafara.
Eh? Hebu angalia mimi hapa.
Masai, wakati ulikuwa unakula za mtoto wangu uko unasikia uchungu.
Sasa hiyo hivyo ndio unazitafuta.
Hebu usiniguze.
Na zenye ulichukua.
Usiniguze.
Kama nyinyi hamchaangalia, mliangalia mpesa zenu.
Ngoja kwanza.
Eh, tuliangalia.
Tukiwa pale.
Eh, nataka fanyie kitu pia mimi nirudishie pesa zangu.
Hawa warudishe pesa.
Sisi nimesahau. Najua daktari atatusaidia tupate hizo pesa.
Kwani
Wakati nilikuwa nimetumia Tracy pesa, kuna 500 ilibaki kwa simu yangu. Na nilijaribu kuangalia mpesa wakati alitoka, sikuona pesa tena.
Mtoto wangu alikuwa anakutumia 500, alikuwa anakutumia pesa ngapi?
ngoja kwanza.
500.
Nyinyi ni kina nani?
Daktari sikuja kufanya watu waongee ukweli na warudishe kwenye fahamu zake za nini?
Wako sawa, ni vile wanataka kujifanya hapa tu.
Mm.
Naona hata huyu mganga ni kujifanya anajifanya.
Mm.
Kwanza huyu mama wa kiburi huyu.
Mm.
Wacha waseme ukweli kabisa.
Mm.
Kama wata
Ulikuwa unafanya nini mtoto wangu?
Hebu usinishike wewe mbwa wewe.
Anji,
Ulikuwa unafanya nini mtoto wangu?
Unashika nani?
Mbona ulikuwa unatoa mtoto wangu kafara?
na kama hawataki kusema ukweli, kuna kitu itawafanyikia na
Wakati ulikuwa unakula za mtoto wangu kunitumia uko unajua kuna uchungu.
Sasa ukitua watu unazipata
sitawatangaza.
Unasikia uchungu ni wewe mbwa wewe.
aje?
Roda,
Hebu songa.
Unazipata aje?
Roda. Jana nirudi nyuma kidogo. Mama,
Huyu si mama wa kupembelezwa huyu.
Usifanye kenye unaweza fanya.
hebu wewe mama, fanya hivi.
Si daktari aniachilie nifanye kenye naweza fanya.
Ah, na si umwache afanye kenye anafanya.
Fanya hivi. Hebu ongea mambo yako na useme ukweli.
Unaita mganga?
Ukweli gani? Unataka kujua ukweli gani?
Kama nimevaa bra, kama nimevaa suruali, ama ukweli gani unataka kujua?
Hizo mimi sitaki kujua. Sema ukweli, umefanyia nini mtoto wako na hao watu wote nini ulikuwa unawatendea?
Ani ukweli gani? Mimi hakuna kitu nimefanyia mtoto wangu.
Na mbona umekuja hapa kutoa mtoto wa Roda kafara?
Wakati alikuwa anakula jasho ya mtoto wangu hakuwa anajua kama kuna uchungu.
So ndio maana imekuja hapo ufanye ndio mtoe kafara.
Unaniita mganga.
Eh.
Mimi mganga.
Wewe ni mganga.
Mganga.
Mganga muulize, usipige.
Au usiguse daktari.
Wewe unaniita mganga.
He, ona huyu. Kazi yenye tumefanya na wewe zote umeanza kuruka, wewe umefyetu nini?
Mimi nakujua.
Huyu amekuharibia kichwa, umechizi.
Daktari wa
Eh, huyu amefyetuka.
Uganga imeenda wapi?
Eh.
Lakini usitumie nguvu wafanye wa confess na nguvu.
Eh.
Wataki kuconfess wenyewe.
Unaniita mganga.
Wacha kugusa daktari na venye ametusaidia.
daktari na vile sasa ulikuwa unapitia
He, musiniguzie mganga wangu, nitaamka
Sikia venye
Wewe, mimi si
niwachanganye.
unaitwa.
mganga wako.
Nyinyi wakondo, mnaguza mganga.
Mimi si mganga.
Umerukwa na kila mtu, umerukwa.
He.
Unasikia amekuruka.
Ah, haina shida.
Kitakuramba.
My friend, nyinyi ndio kitawaramba.
Kitakuramba.
Nyinyi ndio kitaramba.
Umerukwa hadi na mganga wako.
Ninyi akina nani?
Nyinyi ndio kitawaramba.
Baba,
yaani
Wewe si mganga, hizi
angalia hivi.
Nimefikaje hapa?
umejifunga aje?
Nimefikaje hapa?
Hebu tulia, kaa chini kwanza. Kaa hapo chini tulia. So kitu hiko hapa.
He, na wewe mganga unachoma. Yaani mpaka unaniruka.
Nataka confirm
Hiyo si mganga.
Mala.
uongee ukweli.
Awe ni pasta.
Hii mambo umekuwa ukifanya aje? Ndio hapa vitu ambazo ulikuwa unafanya kutoka mwanzo ni vitu yenye hata wewe ukikuangalia tutakuonyesha. Na hii kazi mtu mwenye akupatia imefika mahali sasa itakwisha. Madawa yake imeanza kuisha nguvu. Sijui tena utaenda kuyaleta ama nini?
Hebu ateseke venye alikuwa anatutesa. Kwanza walikuwa karibu wakule mtoto wangu. Sasa hivi viburi zenu zinawapeleka wapi?
Kanji.
Huyo alikuwa na kisu, huyo anataka kumchinja.
Sasa hivi wataongea ukweli.
Huyu kwanza, umetengeneza huyu.
Ile kisu ulikuwa umebebea nani?
Wewe umbwa wewe, umeniona kisu.
Huyu mama ako na kiburi.
Na usiniguze wewe, usiniguze.
Huyu mama ako na kiburi sana huyu.
Hey! Ui, unataka si uninyonge, umengojea nini?
Mimi hata nasikia kukunyonga wewe. Kama si daktari nakusikia kukunyonga hata.
Na vile mtoto wako ulimnyonga hata umuoni ndio hapa.
Ende. Wewe kwanza usijaribu kuongea, wewe umbwa wewe ndio umesababisha hizi shida zote.
Mtoto wako
Wewe umesikia
Huyo
ulimnyonga karibu akufe
wewe?
sio wa kwanza
leo.
Wacha kushinda
tumeua.
Ati?
umebweka bweka wewe.
Huyo sio wa kwanza tumeua.
Eh.
Eh, mwambie.
Eh.
Kumbe huyu ameongea ukweli, huyu aongee ukweli.
Eh.
Mwambie.
Kwani mnauawa watu?
Tumeua wengi. Huyu ni mmoja tu.
Mama ni chitu hivyo.
Tunaletewanga wengi sana.
Sasa mtoto wangu mngemchinja tu hivyo.
Huyu kwanza angepotea siku 3. Alafu aende kwa bahari Mombasa.
Huko wanaenda kufanya nini?
Kwa bahari Mombasa huko sasa lazima waende wampoteze fahamu. Wakishampoteza fahamu ndio sasa anarudi baada ya siku 3.
Sasa anapitia nini from mpaka hapa mpaka huko Mombasa?
Hamngemuona tena huyo.
Anatumia means gani ku travel?
Hiyo hata haiwezi elezwa. Hiyo haielezewi.
Ni uchawi tu.
Huyo daktari wenyewe anatumianga nini kushinda kumfuata kama inzi kwa matako, kama inzi ikiona mafi. Anatumianga nini? Yeye ni swali gani unauliza?
Lazima tumfuate tu anatusaidia.
Wewe kwenda huko.
Funga mdomo.
Wewe ndio unafaa ufunge yako inanuka.
After hapo
Sasa huyu mtoto ndio alikuwa target sana.
mbona akuwe target?
Na kwanza unajua mmeharibu mission yetu.
Okay, mission yenyu haswa ilikuwa nini?
Si nimekwambia ni kumwaga damu. Hii si ya kwanza tumemwaga.
Sasa mngemwaga damu ya mtoto wangu.
Hata pengine nyinyi wengine mngefuata pia.
Nimfanyie nini huyu?
Acha kwanza aseme zote.
Hebu sema zote tusiharibikiane maneno hapa hivi.
Kwani ni vita unataka?
Ndio nashanga, wacha wakuguze ndio wataniona.
Basi uendelee kusema ni nini?
Mimi ni Tyson.
Aha.
Wajaribu. Gusa
Tyson nini
Nini wewe?
mganga wangu.
wewe?
Kwani wewe ni askari?
We kunguni usiniguze.
Ni nini unaniuliza uliza
Kunguni ni wewe.
Mimi na wewe kumbe
maswali?
Umeshindwa.
unajua. Nashindwa.
Na kwanza
Na si ulikuwa
Si mganga wako ameshindwa.
Sungeishi nini?
siko venye nakuaga.
Sungejenga
Aha.
Nakuangaje?
Unaniona?
Na si nakuona unakuaga aje wewe?
Nakuuliza wewe kwanza ni nani?
Mimi ni baba mwenye mtoto, mlikuwa mkitaka kumtoa kafara.
Nani amekwambia mtoto alikuwa wako?
Mtoto alikuwa wangu.
Mtoto alikuwa shaenda.
Aenda wapi?
Mtoto kitu nimekwambia tulikuwa tunataka ni damu.
Fanya hivi mganga, acha kushinda umeshindana na hizi makondo. Wakati walikuwa nakula jasho ya mtoto wangu, wako wanasikia uchungu.
Si hata wewe ulikula hiyo jasho.
My friend, nilikuwa natumika umbwa wewe.
Hata wewe uliikula, wacha kutupigia mdomo hapa. Kutumika nini?
Unaongea nini wewe? Kwanza hufai kuongea wewe, nakwambia nikapata chance hivi wewe
Wewe ndio hufai kuongea. Si
Sasa iko hivi.
mwanamke wewe.
umeshindwa, hakuna chance kwingine.
Sasa iko hivi. Huu ni nani kwako?
Nitaipata.
Umeshindwa.
Unataka unauliza swali ujue ndio ufanye nini? Hey, nani kwako?
Sio anijibu, sio anijibu.
Wewe ni nani wangu unaniuliza hiyo swali?
Wewe si unyamaze, huu anijibu. Huu ni nani kwako?
Unauliza nini?
Si ati ni nani alikuwa.
Eh. Oh.
Saa hii naona siko venye nakuaga.
Unakuwaga aje? Unakaaga aje?
Mganga na wewe. Mimi hata sikuelewi elewi. Alikuwa mara kulienda mara mimi si mganga mara sijui nini. Yaani unataka kuniambia mimi na waste nimewaste time yangu.
Mambo imebadilika.
Mambo gani hivyo? Sasa umekuwa pastor, umeacha kuwa mganga umekuwa pastor.
Si pasta.
Kwa hivyo mimi nilifuata kitu gani sure? Hizi kazi zenye tumefanya zote zimekuwa nzuri. Sasa unaanza kuwa mimi sijui ni pastor, sijui ni nini mbaya na wewe? Na venye nilikuwa nakuaminia mpaka nikachoma fare yangu mpaka Uganda nikuje kuchukua juu umenifanyia kazi mingi. Hey! I wish ningejua bwana venye daktari anatuaibisha hapa. Sure. Na nimekuamini tumefanya na wewe kazi mingi. Hujawahi shindwa.
Mmenifanyia nini?
Wewe hujasema mission kwanza.
Mmenifanyia nini kwani?
Mission ni hivi.
Mission ilikuwa nini?
Mission ilikuwa tutoe mtoto wako kafara, mimi nilikuwa nataka kutajirika. Nimechoka maisha ya kute.
Mtoto gani?
Wewe usiniguze wewe umbwa wako.
Mtoto gani? Hautamuweza.
Nitamuweza.
Hauna adabu hata bado unaongelelea mtoto wangu hapa.
Nilikuwa nitoe mtoto huyu kafara, nimechoka kuhangaika wakikula pesa ya mtoto wangu.
Wacha kuongea hivyo. Umeongeeka ni nini?
Wewe hebu usiniguze wewe
Unahangaika
Kwa hivyo ulikuwa
shetani.
nini?
Ningemuua.
Halafu ndio nini we?
Usiniguze wewe mama, ndio wakati ulikuwa unakula pesa ya mtoto wangu ulikuwa unasikia vizuri.
Kwani nataka kuua mtoto wangu?
Hebu achana mimi.
Sasa mtoto wangu ukimuua unapata pesa.
Si ndio venye wewe ulikuwa unapata.
Roda acha atuelezee. Unajua ana confess juu daktari imemfanya aka confess.
Hata watuelezee.
Hata confess yote ndio tumpe discipline.
Ananivesi nini wakati anataka kuua mtoto wangu huyu?
Hata confess.
Kwani
Wacha kwanza
Wakati anataka
umemaliza
confess da.
kuua mtoto
kuzaa?
Wacha confess.
wangu huyu.
Umemaliza kuzaa.
Hebu chukua bibi yako confess.
Nilikwambia na saa mwingine.
Hebu mwache, acha kwanza huo aongee.
We.
Wacha ongee.
Nimemwambia na saa mwingine.
Acha huo kwanza aongee. Aongee mambo zote.
Hata ni kama si wako, ni kama ulitoa hospitali, ni kama ni chako. Wewe unaweza zaa.
Aya, ulikuwa unaendelea kutuambia nini ili happen?
Sasa mimi hii maisha mtoto wangu anaenda kutafutia watu wengine pesa. Mimi nikihangaika. Nimeona ifike mwisho.
Hapana.
Nikaenda kutafutia mganga wangu.
Hebu sema ukweli kama wewe ulinizaa.
Kama
Na mbona ulikuwa unamnyonga?
singekuzaa, juu alikuwa anaitisha damu. Kama singekuzaa Tracy, ningekutoa wewe, lakini niliprefer juu wewe ni mtoto wangu wa kipekee na nakupenda sana. Ndio sikuenda kutafuta
Basi ulikuwa unamnyonga.
Mbona ukamnyonga?
mtoto wangu.
Mbona ukamnyonga?
Mbona ukamnyonga?
Mimi sitakangi mtu kuingilia vitu zangu, sawa? Kenya nafanya hata kuwe nani.
Na nini imenifanyikia? Nini imenifanyikia?
Nikufanyikia aje?
Mmeniharibia biashara. Ai.
Hey, hata wewe kwanza wewe nimekushangaa.
Tena mgongo, tena mganga wako ajielewi, mganga wako ajielewi.
Wewe umefietu ni na umevuta bangi. Si ungechemsha mbegu ukunywe basi ndio kuwe sawa.
Siko venye nakuaga.
Hey, makubwa.
Hata unasema tu unakuaga aje?
Mimi
Unakaaga aje?
ni mtu hatari sana.
Mimi naisha kuzoea nikikuja kwako nafanya mvuvu
Aha.
Mimi kitu naweza fanya
unatokea.
Aha.
hata wewe huwezi simama hapa saa hizi. Saa hizi mmenifanyia nini?
Makubwa. So iko hivi. In short, sitaki story nyingi. Oh, sijui kulienda. Oh, sijui kutakuwa. Mimi nimeona Roda na bwana wake wataka kurudisha pesa ya mtoto wangu. Mtoto wangu mwenyewe alinikataa. So mimi niko tu hapo. Mimi nikaona nikafikiria, mimi nitahangaika hivi mtu ameenda kutafutia watu wengine mahali wametajirika. Mimi niko hapo. Mimi nikatafuta plan B, ndio kwa sababu nilikuja kwa ofisi na huyu mganga wangu na nikafanya kenye nilifanya. Na siwezi sema ati na feel vibaya, niko proud juu pia nyinyi kenye mlifanya ilikuwa kubwa kwangu.
Mimi si mganga, mimi nilikuwa, mimi si mganga.
Na wewe pia unanichokesha nani? Unajua nikiamka hapa nitaamka na wewe vibaya sana, unanichokesha.
Sasa si ni kweli, saa hii hakuna kitu naweza fanya.
Hey, amka utupreachie basi pastor. Amka utuhubirie.
Mama ako na kiburi.
Madam, unataka nikuwe mzuri unipike unikule?
Sasa wewe sasa si mganga.
Wewe ni shetani wewe.
Na wewe ni malaika.
Kwani mimi nakuanga mganga?
Ungekuwa malaika ungekula pesa ya mtoto wangu.
Unaona vitu zenye unafanya, wewe unaona vitu zenye unafanya ziko sawa.
Na hizo vitu zako umeweka wapi? Hizo vitu umekuwa ukiuza vitu umeweka wapi?
Nilikula pesa, ya nini unanyonga mtoto wako?
Juu alikuwa anaingilia business yangu. Kitu yenye haimuhusu achana nayo.
Sasa umepata hizo pesa zenye ulikuwa unatafuta, kafara imekamilika.
Madam, tulia.
Na vitu nilikuwa na babu yangu sizioni. Ziko wapi?
Mababu wamechukua, mababu zako wamechukua hizo vitu.
Hizo vitu si za kuchezea hivi hivi.
Nani umepea? Umepea nani? Si mlikuwa mnakuja kutoa mtoto wangu kafara hapa. Tena unatuuliza vitu gani? Hata sinafaa kuchoma.
Unajua zinabeba, unajua.
Hata mganga nilikwambia mwanamke tumuue tukiwa huko kwa ofisi. Ukasema mara hawatatufuata. Hebu ona venye anaropoka hapa ni kama redio yenye imewekwa makaa.
Ndio hizi. Ndio hizi.
Okay, hizi ni nini?
Leta hizi.
Ona venye ameguza vitu zako sure.
Hizi ni vitu za maana sana.
Weka hapo.
Hizi ni vitu za maana sana hizi.
Weka hapo.
Nisaidie nazo.
Ah, kaa hapo uongee. Kaa hapo.
Hizi ni vitu za maana hizi.
Hizi nitachoma, kaa hapo uongee ndio uongee. Kaa hapo.
Hizi kichomo unakufa.
Haina issue, kaa tu hapo.
Hizi kichomo unakufa hizi.
Wacha achome.
Kaa tu hapo uongee.
Wacha pasta achome, kaa chini mganga. Wacha pasta achome, sie ni pasta.
Na ziko zote.
Haziko zote.
So wewe zile pesa
Kaa tu, kaa tu.
Ziko zote.
tulikupea tukiwa pale ofisi.
Kaa.
Yaani tunataka kuuliza Tracy kama zile pesa, kuna pesa zile tulimpea pesa kidogo. Yeye ako nazo kwa M-Pesa yake ama
Kwanza unaniuliza nini wewe?
tunakuuliza zenye nilikupea kidogo juu sisi zetu haziko kama
Kama zetu zilienda.
Sasa unaongelea
zako ziko ni sawa.
Unauliza nini?
500 shillings, just 500 mwana.